Ndiyo,
Habari ya saizi kaka?
salama kabisa.
Nasikika muda huu moja kwa moja kupitia na Nuru FM hapa. Bila shaka uko salama.
Ndiyo, niko salama kiafya, nipo salama kiakili.
Sawa, na fikra zako pia zitakuwa tulivu kabisa kuelekea katika uchaguzi siku ya Jumapili.
Ndiyo,
Sawa, natamani kufahamu wewe kama kijana, nini ambacho kimekuvuta karibu na kugombea nafasi ya wenyekiti ya chama cha soka wilaya ya Mufindi?
ndiyo. Ni uthubutu wa utume wangu niliokuwa nikiufanya kwa vijana katika ngazi ya sanaa.
Naam.
Cha kwanza, wilaya ya Mufindi kwa mujibu wa soka tumekuwa tukiongozwa na wazee wetu waliotulea kwenye mpira tokea tuko wadogo mpaka sasa tumekuwa vijana, bado wao wanatuongoza, na kuna kipindi wametuongoza vema, ndio maana mpaka leo tuko kwenye mipira.
Naam.
Lakini naona kuna haja pia ya vijana kuingia kwenye uongozi ili wawe vijana wenye kuwasaidia vijana wa kizazi cha sasa katika mambo ya mpira. Kwa mfano, mimi nimeishi na mpira katika wilaya ya Mufindi miaka 9 nikiongoza vilabu tofauti tofauti. Nimeona mapungufu, nimeona faida na nimeona naweza na nawiwa kufanya hii kitu kutokana na mambo ambavyo yanaenda. Kwa hiyo kikubwa kilichonivuta ni kuhitaji kuanza kubadilisha soka liwe la kisasa, liendane na kasi ya kisasa, na ili tupate vizazi vingi vya mpira kuliko sasa hivi tunavyopoteza watu.
Okay.
Ndiyo.
Na pengine unawaahidi nini wakazi wa Mufindi? Wewe ni mmoja kati ya wale wagombea ambao wanakuwa kugombea, kile kitu ambacho unaahidi kwenda kukitendea kazi kwa kiasi kikubwa na kukiweka kama kipaumbele chako kama mgombea.
Ahadi ya kwanza ambayo ya msingi kwangu ni kufanya mpira uchezwe kila kitongoji kwa madhumuni ya kuzalisha wachezaji au vijana wapate muda mwingi wa kucheza mpira, viwanja vingi vipate kuamka kucheza mpira. Kufikia malengo ya kucheza ligi ya wilaya ni lazima tu tumecheza sana, tumezalisha sana vipaji. Tukizalisha vipaji, tukiamsha viwanja vingi kimpira, na imani tunaweza tukaanza sasa safari ya kupata ligi ya daraja, timu kwa ajili ya daraja la juu tofauti na madaraja ambayo tupo nayo.
Sawa kaka, na pengine unatamani kuwa na nafasi ya uongozi ya namna gani? Kwa sababu hizo pia ni vipaumbele vyako. Kama kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti, unatamani kuwa nafasi ya uongozi ya namna gani ambayo itakusaidia kufikia malengo yako?
Uongozi ni kama koti la kuazima. Upo msimu litakusaidia, upo msimu itabidi ulivue wavae wenzio. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nayataka nikifanye, nipate kwanza safu ambayo inaaminika katika jamii. Unajua mpira wetu wa Mufindi umekuwa una ukuta baina ya washikadau pamoja na wanampira. Kwa hiyo ligi zimekuwa ngumu sana kuwezeshwa, ligi zimekuwa ngumu sana kuaminika, vijana wa mpira wamekuwa wagumu sana kuaminika kwa sababu ya ukuta uliowekwa hapo katikati. Sasa kuvunja huo ukuta kunataka damu mpya, kunataka watu wapya, tena wenye nia ya dhati ya kujitoa, sio watu ambao wanapata madaraka kama, yani unapata madaraka unakuwa bosi. Madaraka sio ubosi, madaraka ni uwajibikaji, madaraka ni utendaji, madaraka sio kunyanyasa watu kwa wadhifa ulionao. Kwa hiyo watu wengi wanaochukua madaraka kama bosi wamekuwa wagumu pia kuwa wadogo kuomba kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo napenda kuwa na safu kwanza pambanaji yenye kujitoa kwa ajili ya kusaidia jamii ya mpira, sio yenye kunufaisha mifuko yao. Na safu ni siri, lakini sijakurupuka kwa sababu ni miaka 5 iliyopita nilikuwa nasema miaka 5 ijayo natakiwa kuingia kuitumikia MUDIFA kama kiongozi wa MUDIFA. Kwa hiyo nawajua watu ambao nastahili kuwa nao, na kwa sababu mambo ya uchaguzi ni mchakato, kwa hiyo natakiwa kuwa mpole, lakini napenda kufanya kazi na watu wapya, napenda kufanya kazi pia na wazoefu, baadhi yao, sio wote. Kuna wazoefu ambao wanaweza wakabaki na sisi na wakatupa njia fulani fulani ambazo za kisirisiri ziko ndani ndani, na wakatupa pia baraka. Kuwapiga wote hawa si nzuri sana katika utendaji wetu wa mbele. Kwa hiyo nategemea kuwa na damu mpya, lakini pia nategemea kuwa na wakongwe baadhi ambao watatusaidia kutupa mang'amuzi na mang'amu mapya kwa ajili ya kufanya kazi ya mpira uendelee.
Tempa, mimi nikutakia kila la heri katika uchaguzi wa siku ya Jumapili.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru kwa kujali michezo na naomba michezo iendelee.
Asante sana, michezo iendelee. Tempa Emmanuel huyo moja kati ya wagombea wa nafasi ya uwenyekiti katika chama cha soka wilaya ya Mufindi maarufu kama MUDIFA, kuzungumza naye moja kwa moja kutoka kule Mufindi, akitoa vipaumbele vyake.